Mawakala wakubwa, bei ambazo zitakubaliwa kiwandani, tunajua namna zinavyotengenezewa margin kwenda mpaka kwenye bei ya mwisho. Wakiuza bei kubwa kuliko ambayo kiwanda kimetoa na faida yao kulingana na mwenendo wa soko, mimi nitawafutia leseni za biashara, nitafuta kabisa leseni zao za biashara wale wakubwa. Na wale wakubwa pia wanatakiwa wajue wale wholesalers nani? Wale wauzaji wa jumla na wao hali kadhalika hivyo hivyo, bei zao zinatakiwa zile bei ambazo ni kweli zina reflect kilichotoka kiwandani, na sio kuangalia scarcity ambayo wanaicreate kwenye soko. Na FCC, nimewaagiza FCC ambayo ni Tume ya Ushindani Tanzania waweze kufuatilia kwa kina na kuhakikisha kwamba hizo bei zinakwenda vizuri. Mkataba ambao tulisaini na wale makampuni manne inaisha tarehe 28 Februari mwezi ujao, na kwamba hatutaongeza hiyo mikataba, na walishapewa taarifa, wanafahamu, na kwamba sasa TBS wamepewa fedha na serikali, wameshaagiza mitambo, mitambo itaanza kuja mwezi ujao kutoka Ujerumani. Ni mitambo ya kisasa, iko ya kusimikwa, lakini iko ile mobile ambayo mobile tutaitumia kwa muda wakati tunasimika ile mingine mpaka mwezi Mei usimikaji wa ile mitambo mikubwa itakuwa imekamilika. Lakini sasa hivi tutatumia mobile ili tuweze kuanza zoezi mapema. Lakini tumekubaliana na msajili wa hazina, ametupatia yadi ya UDA pale.
Miundombinu pamoja na rasilimali watu tumeshajiandaa vizuri na tunaomba tu Mungu atusaidie programu hii iweze kuanza vizuri. Ombi letu ni kwa wadau wote, taasisi za serikali, wadau katika sekta binafsi wanaohusika na mambo ya forodha, basi tusaidiane ili tuweze kuhakikisha kwamba hii programu inafanikiwa, na kama kuna changamoto basi pia tusaidiane.